بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Katika majlisi iliyopita tulikuwa tumeanza albabu alhadi ashar, mlango wa 11 ambao ni takfinul mayyit. Tukakomea kwenye masala ya 35 حيث قال المؤلف عليه رحمة الله تعالى: وينبغي أن يكون الكفن طائلا سابغا يستر جميع بدنه. Inatakiwa sanda iwe ndefu yenye kutosha itakayostiri mwili wote wa maiti. Akataja dalili katika suala hili, lakini pia akanukuu maneno ya ahlul ilmi katika kubainisha uzuri wa sanda uliotajwa ndani ya hadithi: idha kafana ahadukum akhahu falyuhassin kafanahu in istata'a. قال: قال العلماء: والمراد بإحسان الكفن نظافته وكثافته وستره وتوسطه. Na muradi wa kuifanya bora sanda, kutumia sanda bora, maana yake ni kuwa sanda hiyo iwe safi, nzito, yenye kustiri mwili wa maiti na iwe ya kati na kati. Qala walaysa almuradu bihi as-sarfa fihi walmughalata wa nafasatahu, wala si maana ya uzuri wa sanda watu wafanye israfu katika sanda, watafute sanda ya ghali, sanda ya thamani sana. Nadhani tulikomea hapo. Qala wa amma ishtiratu an-Nawawi fi al-majmu'i, ama sharti iliyowekwa na Imamu an-Nawawi alayhi rahmatullahi ta'ala kwenye kitabu chake al-Majmu' Sharh al-Muhadhab, kaunahu min jinsi libasihi fil hayati, sharti aliloliweka Imamu Nawawi alayhi rahmatullahi ta'ala kwamba sanda inatakiwa ifanane na aina ya nguo alizokuwa anavaa maiti alipokuwa hai, la afkhara minhu, isiwe sanda ambayo ni ya fahari kushinda nguo alizokuwa anavaa alipokuwa hai, wala ahqara, wala isiwe sanda duni kushinda thamani ya nguo alizokuwa anavaa alipokuwa hai. Qala fafihi nadharun indi, kauli hii inatakiwa kutazamwa kwa kina, ni ya kuitazama vizuri, haina usahihi. Qala idh annahu ma'a kaunihi mimma la dalila alayhi, kwa sababu pamoja na kuwa ni kauli ambayo haina mashiko, haina maegemeo, haina dalili. Faqad yakunu libasuhu fil hayati nafisan au haqiran, huenda mtu mavazi yake katika hii dunia yalikuwa ni ya thamani au duni. Fakaifa yuj'alu kafanuhu min jinsi dhalika, inawezekanaje sasa sanda yake ifanane na thamani ya mavazi yaliyokuwa anavaa alipokuwa hai? Kwa hiyo Alimamu Nawawi alayhi rahmatullahi ta'ala, yeye uzuri wa sanda ameufasiri kwamba ni ile sanda inayofanana na aina ya mavazi yaliyokuwa anavaa huyu maiti kabla hajafa. Kama alikuwa anavaa nguo za thamani sana, itafutwe sanda ya thamani sana. Kama alikuwa anavaa mavazi ya kawaida, pia itafutwe sanda ya kawaida. Haya ni maneno ya Imamu Nawawi, lakini ni maneno ambayo hayana dalili. Hii ni jitihada, amejitahidi. Walmujtahidu qad yukhti'u wa qad yusib. Qala fa in daqa alkafanu an dhalik, ikiwa sanda itakuwa ndogo. Qala walam yatayassar as-sabigh, na wala haikupatikana sanda yenye kutosheleza kumtosha maiti. Qala sutira bihi ra'suhu wama qala min jasadihi, utastiriwa upande wa kichwa chake na pale patakapojaliwa kufikiwa na sanda katika mwili wake.
Qala wama baqiya minhu makshufan ju'ila alayhi shay'un min al-idhkhir au ghairihi min al-hashishi, na ile sehemu ambayo itakuwa wazi kuelekea upande wa miguu pataekwa majani ya mti wa idhkhir au mti mwingine wowote ambao utapatikana. Kwa hiyo sanda inapokuwa fupi, inapokuwa ndogo mathalan, ikawa haitoshi kuufinika mwili mzima wa maiti, maelekezo ya sheria, tutaanza kufinika upande wa kichwa. Panapobakia upande wa miguu, tutatafuta kama ni miti, majani, chochote ambacho kitamstiri, basi tutamfinika huu upande wa miguu. Qala wa fihi hadithani, na katika hili zipo hadithi mbili. Al-awwal, hadithi ya awali, an Khabbab ibn al-Arat fi qissati Mus'ab wa qawluhu fi namiratihi da'uha mimma yali ra'sahu, wa fi riwaya ghattu biha ra'sa waj'alu ala rijlaihi al-idhkhira. Hadithi hii imetangulia kwa ukamilifu wake kwenye masala ya 34, wakati shekhe anazungumzia kwamba sanda inatakiwa itokamane na mali ya maiti. Imekuja katika hadithi hiyo maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, da'uha mimma yali ra'sa, hiyo shuka yake ya chui kwa kuwa ni ndogo, basi anzeni kufinika upande wa kichwa. Katika riwaya nyingine, ghattu biha ra'sahu, finikeni kichwa chake. Waj'alu ala rijlaihi, nawekeni upande wake wa miguu, al-idhkhira, majani ya mti huu ambao unaitwa al-idhkhir. Na huu mti katika sifa zake wanasema una harufu nzuri. Kwa hiyo ukipatikana huu fabiha wa ni'mat, ukikosekana mti wowote yatatumika majani yake kumfinika miguu. Na taban hili la majani ni pale ambapo pamekosekana nguo kabisa. Tayib, pale ambapo pamekosekana nguo ama sanda ya kumkafini, ndipo tunakwenda kwenye mbadala huu wa majani. Qala athani, hadithi ya pili, an Harithata ibn Mudarrib qal, ni hadithi inayosimuliwa na Haritha amesema, dakhaltu ala Khabbab, nilikwenda kumtembelea Khabbab, wa huwa ibn al-Arat, anayekusudiwa ni Khabbab ibn al-Arat, wa qad iktawa fi batnihi sab'a, na ana alama za moto katika tumbo lake, alama saba. طبعا خباب ibn al-Arat min as-sahaba alladhina udhibu fi bidayati ad-da'wa, ni katika masahaba walioadhibiwa mwanzo wa da'wa ya Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, na yeye alikuwa anachomwa chomwa mgongoni na tumboni pia na yule aliyekuwa anamiliki wakati huo, na ndiye aliyekuja kwa Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi akamwambia, ya Rasulullah, ala tad'u lana, ala tastansir lana, ewe Mtume wa Allah, kwa nini usituombee nusra kwa Allah azza wa jalla? Hali yetu ni ya tabu, ni ya dhiki, tunaadhibiwa na wewe unaona. Akasema alayhi salatu wassalam, hakika waliokuwa kabla yenu waliadhibiwa kushinda nyinyi. Alikuwa anachukuliwa mmoja wao, unawekwa msumeno katikati ya kichwa chake, anakhiarishwa kuchagua moja kati ya mawili, ima aache dini yake ya sawa asalimike, au ashikamane na hiyo dini ya sawa apasuliwe vipande viwili. Na hii haikuwazuia kushikamana na dini yao, na kweli wapo waliopasuliwa kwa misumeno vipande viwili. Kisha akasema alayhi salatu wassalam, wallahi la yutimmanna hadha al-amra hatta yasira ar-rakibu min Sanaa ila Hadramaut la yakhafu illa Allah wadhi'ba ala ghanamihi walakinakum qaumun tastajilun, au kama qala alayhi salatu wassalam. Ni Khabbab ibn al-Arat huyo. Kwa hiyo anasema Haritha, nilienda kumtembelea Khabbab akiwa na alama hizo za kuchomwa saba. Faqal, akasema radiyallahu ta'ala anhu, laula anni sami'tu rasul Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaqul, kama sikumsikia mtume anasema, la yatamannayanna ahadukumul mauta, asitamani kifo mmoja wenu, Lau nisingenimsikia mtume anayesema haya, latamannaituhu, kwa machungu nilionayo mimi ningetamani kufa, lakini sitamani kwa sababu mtume kalipiga marufuku hilo. Kwa hiyo masahaba katika kufuata maelekezo walikuwa makini, mashaallah. Wanapoelekezwa hata kama kuna uzito kwao wanafuata maelekezo. Qala walaqad ra'aytuni ma rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam la amliku dirhama, nilishawahi kupitia kipindi nikiwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kwa ukata niliyokuwa nao sikuwa na miliki walau dirhamu moja. Wa inna fi janibi baiti alana la 40,000 dirhamin, lakini hivi sasa alhamdulillah ndani ya nyumba yangu kuna dirham 40,000. Thumma ata bikafanihi, kisha akaileta nguo ya sanda aliyoiandaa, au imeletwa nguo ya sanda aliyoiandaa. Falamma raahu baka, alipoiona akalia Khabbab ibn al-Arat. Waqal walakinna Hamzata lam yujad lahu kafanun illa burdatun malha, lakini Hamza alipofariki shahidi haikupatikana sanda ya kumtosha isipokuwa kipande tu cha shuka. Idha ju'ilat ala ra'sihi qalasat an qadamaihi, kipande kile cha shuka jinsi kilivyokuwa kidogo, ilikuwa kikiwekwa upande wa kichwa, miguu inakuwa wazi. Wa idha ju'ilat ala qadamaihi qalasat an ra'sihi, na kipande hicho cha shuka tunapojaribu kumfinika upande wa miguu, upande wa kichwa unabaki wazi. Waju'ila ala qadamaihi al-idhkhiru, lakini maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ikawa tuanze kufinika upande wa kichwa na upande wa miguu, tukaweka majani ya mti wa idhkhir. Kwa hiyo hii ni hadithi ya pili inayoonyesha kwamba sanda inapokuwa ndogo haitoshi kumfinika maiti mwili mzima, inapendekezwa na inaelekezwa na sheria tuanze kufinika upande wa kichwa, palipobakia tutafinika walau kwa majani ya miti. Masala ya 37, qala wa idha qallat al-akfanu, na sanda zinapokuwa haba, wa kathurat al-mauta, na maiti wakawa wengi, jaza takfinu al-jama'ati minhum fil kafani al-wahid, itafaa kumkafini zaidi ya mmoja kwenye sanda moja. Jaza takfinu al-jama'ati minhum fil kafani al-wahid, itajuzu kumkafini zaidi ya mmoja kwenye sanda moja. Yani ma maana hadha alkalam, inaweza ikaeleweka kwa haraka haraka kwamba ala hii maana yake sanda zinapokuwa haba, labda tuna kitambara kimoja alafu tuna maiti wawili, kwa hiyo tunawaweka pamoja wote, tunawakafini kwenye sanda moja akiwa wameshikana. Inaweza ikaeleweka hivyo, lakini je, maana yake ni hiyo? Tutaona, tusiwe na haraka. Jaza takfinu aljamaati minhum fil kafani alwahid, itafaa kumkafini zaidi ya mmoja, kwa maana kundi la maiti kwenye sanda moja. Qala wa yuqaddamu aktharuhum qur'anan ila alqibla, na kwenye kuzika yule aliyehifadhi anayejua Qur'ani zaidi ndiye anayetangulizwa kwenye mwanandani. Mwanandani ndiye huyu tunayemtanguliza, anatakiwa yule ambaye anayejua Qur'ani zaidi, kisha anayefuata, kisha anayefuata, kisha anayefuata, wa hakadha. Qala li hadithi Anas radhiyallahu anhu qal, kwa hadithi ya Anas anasema lamma kana yawm Uhud, ilipokuwa siku ya vita vya Uhud, marra Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam bihamzata ibn Abd al-Muttalib, Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam wakati anakagua alipita kwa Hamza ibn Abd al-Muttalib. Qala waqad judi'a wa muthila bihi, ile hali amekatwa pua yake na amekatwa katwa sehemu nyingine za viungo, almuthla, wa huwa manhiyun anhu shar'a, kumkatakata mtu ni kitu ambacho kimekatazwa kisheria. Yani kama ni wakuuliwa anauliwa tu, hakuna haja ya kuanza kukata sikio, ukate kidole, Ukate nini, umtoe kucha, la. Hata kama ana haki ya kuuliwa shar'an, anatakiwa auliwe kwa namna nzuri. Wa idha qataltum fa ahsinu alqitla. Lakini kwa makafiri hili lilikuwa ni la kawaida, yani ili wamalize hasira zao wanapomuua mtu pamoja na kuwa ashakufa, lakini wanaweza wakakata sikio, wanaweza wakakata pua, wanaweza wakakata mkono, ndio raha yao. Lakini fi shar'i hili ni jambo ambalo limekatazwa. Waqad judia aljad'u ni kukata pua. Ndio maana Waarabu wanasema anfuka minka wa in kana ajda, pua yako ni yako tu hata kama imekatwa. Anfuka minka wa in kana ajda, pua yako ni yako hata kama imekatwa. Yani hadha alkalam maanahu aliye wako ni wako tu hata kama hakufai. Yani ndugu yako ni ndugu yako tu hata kama ni mzigo huwezi kumtua. Baba yako ataendelea kuwa baba yako hata kama si wa dini yako. Kwa hiyo alimkatakata Hamza ibn Abdul Muttalib. Na kuna riwaya kwamba Bihindi alikuwa analipiza kisasi kwa Hamza. Kwa hiyo akamchana akatoa mpaka ini, akalitafuna tafuna likiwa bichi, lakini hakuweza kulimeza, akalitema. Hii riwaya wengi katika wanahistoria wanaidhoofisha, pamoja na kuwa alikatokatwa, lakini hawakufikia hatua hiyo, wallahu aalam. Faqal, akasema alayhi salatu wassalam, wakati ameona mwili wa Hamza ibn Abdul Muttalib, laula an tajida Safiyatu fi nafsiha, lau isingelikuwa huzuni na uchungu atakaoupata bi Safia katika nafsi yake. Na huyu ni Safia bintu Abdul Muttalib, kwa hiyo ni dada yake Hamza ibn Abdul Muttalib. Hamza kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni nani? Nasaba yao ni ipi? Ni ipi nasaba yao? Ami yake. Kwa hiyo Bi Safia atakuwa nani yake? Shangazi yake. Na Bi Safia bintu Abdul Muttalib ni katika wanawake mashujaa, masha Allahu taala. Ameacha historia nzuri inayoonyesha ushujaa wake. Laula an tajida Safiyatu fi nafsiha, lau sikuchelea Bi Safia kupata uchungu katika nafsi yake, taraktuhu hatta taakulahu alafiya, ningelimuacha Hamza hapa hapa aliwe mpaka amalizwe na wadudu na wanyamapori. Alafiya as-sibaa والطيور التي تقع على الجيف فتأكلها. Alafiya ni wale wanyama na wadudu wanaokula mizoga. Kwa hiyo kama sikuchelea Bi Safia atajisikia vibaya, huu mwili ningeuacha hapa hapa, Hamza aliwe na wadudu na wanyama mpaka aishie kwenye matumbo yao, ili siku ya kiyama afufuliwe kutoka kwenye matumbo ya wanyama. Limadha qala hatta yahshurahu Allahu min butuni at-tayri was-sibaa, ili ifike siku ya kiyama Allah amfufue kutoka kwenye matumbo ya ndege na wanyama wakali, na hii kwake itakuwa ni fadhila, ni ujiko. Qala fakafanahu fi namira, lakini bwana mtume alimkafini kwenye kitambara cha chui kama tunavyofasiri chenye mistari stari, eh? Wa kanat idha khammarat ra'sahu badat rijla, na hiki kitambara ilikuwa kinapofinika, idha khammarat ay idha ghattat. Wa minhu al-khamru wa sumiyat al-khamru khamra li'annaha tukhammiru al-uqul ay tughattiha. Wa kanat idha khammarat ra'sahu badat rijla, na ilikuwa hii kitambara kifinikiwa upande wa kichwa, upande wa miguu unabaki wazi. Wa idha khammarat rijlah bada ra'suhu, na inapofinikwa miguu kichwa kinabaki wazi. Fakhummira au fakhammara ra'sahu, bwana mtume akamfinika upande wa kichwa. Qala walam yusalli ala ahadin min ash-shuhada'i ghayra, na bwana mtume hakumswalia yoyote katika mashahidi tofauti na Hamza. Taban tutakuja kuona katika as-salatu ala al-mayyit kwamba je, shahidi anaswaliwa au Hasaliwi. Lakini huu ni utangulizi kwamba kumswalia shahidi si lazima, shahidul ma'raka. Ndio maana hapa tunaambiwa walam yusalli ala ahadin min ash-shuhada'i ghayra, na hakumswalia yoyote katika mashahidi isipokuwa Hamza katika mnasaba huu. Waqala, na akasema, ana shahidun alaykum al-yawm, mimi ni shahidi kwenu nyinyi siku ya leo. Qal, anasema mpokeaji, wa kathuratil qatla wa qallat thiyab, waliouliwa walikuwa wengi na nguo za sanda zilikuwa haba. Waqala, na akasema, wa kana yajma'u thalatha, wa hadha huwa shahidu fil bab, wa kana yajma'u thalatha, na bwana mtume alikuwa anawakusanya maiti watatu, walithnain, na wawili, fi qabrin wahidin, kwenye kaburi moja. Kwa hiyo hapa kuna kitu tumeongezewa, sisi bado tuko kwenye sanda, lakini tumefika mpaka kwenye kaburi. Mambo ya kuzika haya. Wayasalu ayyuhum aktharu qur'ana, na alikuwa anauliza nani ambaye amehifadhi Qur'ani zaidi. Fayuqaddamu fi lahdi, anatangulizwa kwenye mwanandani, anakaa mbele. Qala wa kaffana ar-rajulaini wathalatha fi ath-thawb al-wahidi, lakini kwa uchache wa sanda mpaka ilifikia salawatullahi wasalamuhu alayhi kumkafini ama kuwakafini watu wawili mpaka watatu kwenye sanda moja. طيب, nini maana haya maneno wakafana ar-rajulaini wathalatha fi ath-thawb al-wahid? Qala Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani rahimahullah, anasema Ibn Taymiyyah, maana al-hadith, maana ya hii hadithi hususan kwenye kipengele cha ushahidi, wakafana ar-rajulaini wathalatha fi ath-thawb al-wahid. Maana al-hadith, maana ya hii hadithi, annahu kana yuqassimu ath-thawb al-wahida baina al-jamaa, maana yake ni kwamba alikuwa anaigawa nguo moja itoshe idadi kubwa. Fayukaffinu kulla wahidin biba'dhihi lidharura, kwa hiyo kila mmoja anamkafini na kipande cha sanda kwa dharura ya uhaba wa sanda. Tumemuelewa mpaka hapo eh? Nguo moja ile inachanwa, huyu apata kipande na huyu apata kipande na mwingine apata kipande, hata kama kitafinika upande wa kichwa, upande wa miguu wanaweka al-idhkhir. Kwa hiyo haina maana kwamba alikuwa anawakusanya kama vile simu, maiti ndo hawa hapa, nyongorota sanda moja. La, kweli sanda ni moja, lakini itakatwa, huyu apate nusu na huyu apate nusu na huyu apate nusu, atakayejaliwa kupata nzima ndiyo kheri yake. Ndiyo maana ya hadithi. Qala wa in lam yatayassar illa ba'd badanihi, hata kama haitoweza kustiri hiyo sanda isipokuwa baadhi ya mwili, sehemu katika mwili, anafanya hivyo. Qala yadullu alayhi, maana hii tuliyoielezea inaonyeshwa na tamamu alhadithi, mwisho wa hadithi, annahu kana yasalu an aktharihim qur'ana fayuqaddimuhu fi al-lahad, kwamba alikuwa akifanya hivyo anapotaka kuwatia kwenye mwanandani, alikuwa anauliza ni nani ambaye amehifadhi zaidi Qur'an wakati wa kuzika, si wakati wa kukafini. Kwa hiyo kama alikuwa anauliza wakati wa kuzika, maana yake kwenye kukafini alikafini mmoja mmoja, na kama ingekuwa anawakafini pamoja, ingeuliza wakati wa kukafini kwamba nani amehifadhi Qur'ani ili amweke mbele. Sawa sawa. Kama ingekuwa wanawekwa pamoja, wanakuwa shazi mshkaki wakati wa kukafiniwa, ingeuliza wakati ule ule nani amehifadhi Qur'ani ili akae mbele wakati wa kukafini. Lakini madamu alikuwa anauliza wakati wa kuzika, maana yake kwenye kukafini kila mmoja alikuwa anakafiniwa barawa peke yake, kivyake vyake. Qala falau annahum fi thawbin wahidin jumla, na lao ingelikuwa amewakafini kwenye nguo moja kwa pamoja, la saala an afdalihim qabla dhalika, ingeuliza mbora wao, kwa maana aliyehifadhi Qur'ani kabla ya hapo, kay la yuaddi ila naqsi au naqdi at-takfini wa i'adatihi, ili isipelekee wakati wa kuzika kutengua tena ile sanda. Kwa hiyo kama alikuwa anaulizia wakati wa kuzika, maana yake kwenye kukafini alikuwa anakafini mmoja mmoja. Dhakarahu fi Auni al-Ma'bud, hii tafsiri imetajwa kwenye kitabu Auni al-Ma'bud ambacho ni sherehe ya Sunani Abi Daud. Qala wa hadha at-tafsir huwa as-sawab, na tafsiri hii ndiyo ya sawa hasa.
Wa amma qawlu man fassarahu ala dhahirihi, ama tafsiri ya yule aliyefasiri kwa dhahiri ya hadithi kwamba yukaffinu ar-rajula war-rajulaini wathalatha fi thawb al-wahid, ni kuwekwa pamoja kwenye sanda. Aliyetafsiri tafsiri hii fa khata'un, tafsiri hii ni ya makosa, mukhalifun li siyaq al-qissa, lakini pia inakwenda kinyume na mtiririko wa kisa chenyewe, kama bayanahu Ibn Taymiyyah, kama alivyobainisha Ibn Taymiyyah alayhi rahmatullahi ta'ala. Ibn Taymiyyah, yani shay'u bi shay'i yudhkar. Katika maajabu ya watu wa bid'a, kuna bwana mmoja aliwaradi sana watu wa bid'a na alikuwa ananukuu sana maneno ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Wa ahlul bid'a mara nyingine pia wanatumia maneno ya Ibn Taymiyyah walau kwa njia ambayo si sahihi, lakini wanamtambua kwamba huwa man huwa fil ilmi. Kwa hiyo Sheikh alikuwa anawaradi sana watu wa Maulidi kwa kutumia mara nyingi maneno ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, kwa sababu Ibn Taymiyyah kwenye masala ya bid'a yeye ni mwiba kwa watu wa bid'a. Sasa mtu wa bid'a wakati anamjibu huyu shekhe akamwambia, sisi tunamkubali Ibn Taymiyyah, tatizo lake tu Ibn Taymiyyah kaathirika sana na fikra za Muhammad ibn Abdul Wahhab. Tatizo la Ibn Taymiyyah ameathirika na fikra za Muhammad ibn Abdul Wahhab. Farqun baina athara wa thuraya. Wakati ambao Ibn Taymiyyah amezaliwa mwaka 661 na Muhammad Abdul Wahhab amezaliwa mwaka 1115. Tunaona walivyoachana miaka mingi, yani Ibn Taymiyyah wa zamani, Muhammad ibn Abdul Wahhab wa hivi karibuni karibuni, yani 1115 ndo anazaliwa, wakati mwenzake Ibn Taymiyyah amefariki tangu 700 sijui 70 na ngapi, hata haifiki 70 na kitu, 700 na kitu. Na Ibn Taymiyyah wa zamani huyu Muhammad Abdul Wahhab wa baadaye sana. Angalau wangesema Muhammad ibn Abdul Wahhab alayhi rahmatullahi ta'ala ameathirika na fikra za Ibn Taymiyyah, inafanana. Lakini Ibn Taymiyyah aathirike na fikra za mtu ambaye yeye anakufa, huyo mtu hajazaliwa. Na hivi ndivyo zilivyo akili za watu wa bid'a, hazijawahi kukaa sawa hata siku moja. Allah warudishe katika haki. Leo kuna bwana mmoja mshia alikuwa anatafuta dalili kwamba inafaa kuwaendea wanawake kinyume na maumbile. Katafuta katafuta akapata habari moja inamhusu Umar ibn al-Khattab, na habari ni sahihi, wametaja ahlul ilmi min almuhaddithin kalimam Tirmidhi wa ghairihi kwamba Umar ibn al-Khattab alikwenda kwa bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Na hadithi hii pia katika vitabu vya kisasa kwenye Adabu Zafaf ameitaja Sheikh Muhammad ibn Nasiruddin al-Albani kwenye mlango babu tahrimi itiani dubur, nafikiri kitu kama hivyo, au tahrimi dubur qariban ila hadha. Hadithi inasema Umar ibn al-Khattab alikwenda kwa bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, akamwambia, ya Rasulullah, inni hawaltu rahli, hawaltu rahli, mimi nimegeuza kipando changu, nimegeuza kipando changu. Na kipando maana yake ni mke. Kwa hiyo hapa inakuwaje ya Rasulullah? Ikateremka aya, nisaukum harthul lakum fa'tu harthakum anna shi'tum. Yani aya hii bwana Mtume akaitolewa maelekezo kwamba wake zenu ni konde zenu, waendeeni vile mtakavyo, kwa nyuma, kwa mbele, kwa kushoto, kwa kulia, madamu mnakwenda pale kwenye konde na pale kwenye shamba. Haijalishi umepitia njia gani, eh? Umepitia highway madamu wewe unakwenda mjini, umepitia kichochoroni madamu unakwenda wapi? Mjini.
Kwa hiyo hadithi hii, inni hawaltu rahli, nimegeuza kipando changu. Huyu bwana mshia akasema, angalia hata Umar ibn al-Khattab kumbe alimwendea mkewe kinyume na maumbile. Lakini hii sio maana ya hadithi. Walam yaqul bihi ahadun min al-ulama al-mu'tamadin. Maana ya hadithi ni ipi? Hawaltu rahli, kama alivyoeleza Ibn al-Athir kwenye kitabu chake An-Nihaya fi Gharib al-Hadithi wal Athar, fi babi ra, kwenye neno rahala. Amesema maana yake ni kwamba Umar ibn al-Khattab kweli kamgeuza mkewe, lakini kamgeuza ni staili tu, hajamwendea kinyume na maumbile. Akaeleza hayo maneno yote. Sasa watu wa bid'a siku zote wanatafuta viupenyu upenyu, hata kama itakuwa hakuna mambo yanayowasapoti, lakini ili mradi tu watie shubha. Na kweli mara nyingine usipokuwa madhubuti wanaweza wakakula udaga. Usipokuwa madhubuti, kule Mwanza wenyewe wanasema kaliwa udaga, yani kazidiwa kete. Tayib, tulikuwa na Ibn Taymiyyah, tumemtaja tu bilmunasaba, lianna shay'a bi shay'i yudhkar. Qala wa ab'adu minhu 'ani sawabi, lakini kauli ambayo iko mbali zaidi na usawa, man qala, ni kauli ya yule aliyesema maana thawbun wahid, maana ya nguo moja eti ni qabrun wahid, kaburi moja. Hii ndio hamna kabisa. Yani yule aliyesema thawbu wahid anaweka pamoja kwenye nguo moja, angalau dhahiri inamtetea ijapokuwa hayuko sawa. Lakini huyu aliyesema thawbun wahid maana yake kaburi moja, huyu ndio yuko mbali kabisa. Haina maana haifai kuwazika kwenye kaburi moja, inafaa, lakini sio maana ya hadithi hii. Qala lianna hadha mansusun alayhi fi alhadithi fala ma'na li'adatihi, sababu hii maana ya kaburi moja imekuja wazi kwenye hadithi, hakuna maana ya kuirudia katika maneno ambayo wala hayabebi maana hiyo. Kwa hiyo tumelimaliza hili kwamba sanda zinapokuwa haba na wale wanaokafiniwa wakawa wengi, inajuzu kuwakafini hao wengi au kumkafini zaidi ya mmoja kwenye sanda moja kwa maana hii. Masala ya 38. Qala wala yajuzu naz'u thiyabi ash-shahidi allati qutila fiha, wala haifai kumvua shahidi nguo ambayo ameuliwa akiwa ameivaa. Shahidi havuliwi nguo, bal yudfanu wa hiya alayhi, bali atazikwa akiwa na nguo yake imejaa damu, imejaa nini, havuliwi hiyo nguo. Liqaulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi qatla Uhud, kwa maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kwa wale waliouliwa katika vita vya Uhud, alisema zammiluhum fi thiyabihim, zammiluhum fi thiyabihim, wafinikeni katika nguo zao. Kwa hiyo ilikuja nguo ya juu, lakini hawakuvuliwa zile nguo walizokuwa wamezivaa. Ile sanda iliyokuja kama ni kitambara kimoja ilikuja kuwafunika kwa juu, wakiwa na nguo zao zile zile walizokufa nazo. Lakini shahidi anayefanyiwa hivi ni shahidi katika uwanja wa vita, shahidul ma'raka, ni shahidi wa vita, si hawa mashahidi wengine, shahidi wa vita. Masala ya 39. Qala wa yustahabbu takfinuhu bithawbin wahidin au akthara fawqa thiyabihi, na inapendeza kwa huyu shahidi takfinuhu, ay takfinu shahidi Wa yustahabbu, na inapendeza takfinuhu, kumkafini shahidi bithawbin wahidin au akthara, kwa nguo moja, kwa kitambara kimoja cha sanda au zaidi, fawqa thiyabihi, juu ya nguo zake alizokuwa amevaa. Kwa hiyo inawezekana kitambara kimoja, viwili, mpaka vitatu, barabara. Kwa yule ambaye amekufa shahidi, hatumvui nguo, hata kama amevaa kanzu, amevaa nini, ndio alikuwa anapigania hiyo. Anapokufa sisi tunakuja kuongezea kama ni kitambara kimoja au viwili au vitatu juu ya ile nguo aliyokuwa amevaa, tena bila ya kumuosha. Qala kama faala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam bi Mus'ab ibn Umair wa Hamza ibn Abd al-Muttalib, kama alivyofanya Mtume kwa Mus'ab na kwa Hamza radhiyallahu anhuma.
Qala wataqaddamat qissatuhuma fi almas'alati kadha wa kadha wa kadha, na habari zao zimetangulia katika masala ya 34, 36 na 37. Qala wa fil babi qissatani ukhrayani, lakini kwenye mlango huu wa kumuongezea shahidi nguo moja, mbili au tatu, tofauti na habari za Mus'ab ibn Umair na Hamza ibn Abd al-Muttalib, kuna visa viwili vingine. Alula, qissa cha kwanza, an Shaddad ibn al-Had, ni habari inayosimuliwa na Shaddad ibn al-Had, anna rajulan min al-a'rab, kwamba mtu mmoja katika mabedui, jaa ila an-nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam faamana bihi wattabi'ah, akamwamini mtume na akamfuata, amekuja kutangaza iman na tauhid. Thumma qal, kisha akasema huyu mbedui, wal a'rab hum sukanu al-badiya min al-arab. Thumma qala uhajiru ma'ak, mimi nitafanya hijra na wewe, nitagura na wewe. Faawsa bihi an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam ba'd ashabi, bwana mtume akawahusia baadhi ya masahaba zake juu ya huyu bwana kwamba jamani, mwenzenu huyu mtazameni, mwekeni karibu. Falamma kanat ghazwatu Khaybar, vilipofika vita vya Khaybar, ghanima an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam fiha shay'a, bwana mtume alipata ngawira kidogo kwenye vita vya Khaybar. Nafikiri huu ulikuwa ni mwaka wa 7, na kuanzia vita vya Khaybar kwenda huko mbele ndio Waislamu walianza kuneemeka. Wa minna man ayna'at thamaratuhu fahuwa yahdibuha, kama anavyosema Khabbab ibn al-Arat, hajarna ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam nabtaghi wajha Allah fawaqa ajruna ala Allah faminna man madha wa lam ya'khudh min ajrihi shay'a. Kisha akamtaja Mus'ab ibn Umair, wa minna man ayna'at thamaratuhu fahuwa yahdibuha. Kwa hiyo thamara na matunda wanayoyakusudia ya hijra ni zile ngawira walizokuwa wanazipata baada al-futuhat. Kwa hiyo fathu Khaybar ilikuwa ni neema ala al-umma al-islamiyya. Waislamu walianza kuishi maisha ya neema, maisha ya raha na maisha ya wasaa. Na ndio wakati ambao Jaafar ibn Abi Talib alikuja kutoka Habasha akaungana na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Bwana Mtume akafurahi kwa kufungua mji wa Khaybar na akafurahi kwa kuja kwa Jaafar. Lakini alisema la adri bi ayyihima afrah, biqudumi Ja'farin am bi fathi Khaybar. Kwa hiyo alifurahi kuja kwa Jaafar na alifurahi kufunguliwa kwa mji wa Khaybar, lakini kilichofuata akamteua Jaafar kuwa kiongozi katika wale ambao watakwenda kwenye vita vya Mu'ta, na alijua huko anaenda kufa. Sababu maelekezo yenyewe yalikuwa yanaashiria hivyo, yakhudhu rayata fulan fa in usiba fa fulan fa in usiba fa fulan fa in usiba, waumini wenyewe wataangalia kiongozi wao nani. Kwa hiyo katika wale ambao waliteuliwa ni Jaafar, na kuanzia hapo Jaafar akajulikana kwa jina la Jaafar at-Tayyar alipouliwa kwa namna tofauti katika vita vya Mu'ta. Walqissa maarufa mashhura. Qala falamma kanat ghazwatu Khaybar, vilipofika vita vya Khaybar, ghanima an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam fiha shay'a, bwana mtume alipata vingawira kidogo. Na ngawira ni ile mali iliyokuwa kwa wasiokuwa Waislamu ikahamia kwenye milki ya Waislamu baada ya vita, ndio mali ambayo inaitwa al-ghanima. Ni mali ambayo ilikuwa inamilikiwa na wasiokuwa Waislamu ikarudi kwenye milki ya Waislamu baada ya vita. Hiyo ndiyo ghanima. Qala faqasam wa qasama lahu, bwana mtume akagawa ile ngawira akamwekea fungu yule mbedui pia. Qala fa'ata ashabahu ma qasama lahu, akawapa masahaba zake ambao ni marafiki wa huyo bwana kwamba jamani, yeye hili fungu la yule jamaa yenu akija mtampa, tumepata neema, hatutakiwi kusahauliana. Wakana yar'a dhahrahum, yeye alikuwa anawalinda.
Labda analinda ngome zile nini. Falamma jaahum dafa'uhu ilayhi, alipokuja wakamkabidhi, bwana fungu lako hili leo mtume kapitisha mgao hapa, ngawira za Khaybar. Faqala ma hadha, yule bwana akasema kitu gani tena hiki? Qala qasama laka an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, fungu hili umemegewa na mtume, unashangaa nini sasa? Faakhadhahu, akachukua lile fungu, fajaa bihi ila an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akaja kwa bwana mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Faqala, akasema kumwambia alayhi salatu wassalam, ma hadha, nini hiki ya Rasulullah? Anaona kuwa kweli ni mali eh? Lakini ma hadha, kuna kitu anakusudia kwamba la, mimi mbona huku sikuletwa na haya, mwataka kuanza kunishughulisha na dunia tena. Qala qasamtuhu laka, bwana mtume akamwambia fungu lako hili nimekumegea, halali yako, nenda kajimwage mwage. Qala ma ala hadha tabi'tuk, sijakufuata mimi ili nipate hizi mali, walakin ittaba'tuka ala an urma ila hahuna, wa ashara ila halqihi bisahmin faamut faadkhul aljanna, lakini mimi nimekufuata ili niingie katika vita kuutetea Uislamu, alafu nishambuliwe kwa mkuki kwenye koo yangu hapa, nife kwa shambulizi hilo niingie peponi. Mimi nataka shahada, sina habari ya hizi mali. Hii ni qanaa walioifikia baadhi ya masahaba wa Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Sisi tunaminyana kwa sababu ya mapato. Hawa walikuwa wanarudisha kile walichopewa na Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Tunapoanza tukiwa na tabu tunakuwa pamoja, matunda yakishaiva basi hapo inakuwa mtihani. Na mtihani mkubwa nimepanda mimi, kwa nini Ali Hassan? Alaysa kadhalika? Ndio maana hata ukija katika maisha tu ya kawaida, kuna mazao siku hizi watu hawapandi, na hii ni ishara ya roho mbaya. Sababu mkulima sasa hivi ataka alime mwenyewe avune mwenyewe. Yaani mfano minazi, sasa hizi nani anapanda mnazi? Maana mnazi ule wa kienyeji utaupanda wewe, utaanza kuvuna nazi baada ya miaka 10 kama utakuwepo hai. Sasa hivi kila kitu chap chap, unapanda tikiti, ndani ya siku 70 umevuna tikiti, unakula hela. Alaysa kadhalika? Kwa hiyo akili hizi zipo mpaka katika taasisi za Waislamu. Tumepambana sisi, tumetoka jasho sisi, yashapatikana matunda, tunataka tule sisi sisi. Hata kama sio wakula tena, sisi tushafanikisha, wengine wale basi wale. Lakini hilo hapana. Na hii ni ishara kwamba ikhlasi za watu pia zinatakiwa ziangaliwe tena. Kama umefanya lako, labda wewe ndio umejenga huu msikiti, alhamdulillah, msikiti umekuwa na vitega uchumi vimestawi. Kuna vitu vinaendeshwa hapa msikitini, kuna usafi, mtu wa usafi anapewa hela yake sawa sawa. Kuna imamu, ibana imamu, posho yako hii hapa. Sema na mimi jamani, niloasisi msikiti fungu langu. Ewe fungu lako inda Allah, labda ungekuwa mwadhini ungepata fungu, ungekuwa mtu wa usafi ungepata fungu, lakini upewe hela kwa sababu tu umetoa kiwanja, si ulishatoa kwa ajili ya Allah. Kama kuna sababu nyingine ya kufanya umegewe, utamegewa. Lakini kinachotakiwa kwako wewe ni kufurahi kwamba alhamdulillah, Allahumma taqabbal minni. Hiki kilianza kidogo, lakini sasa hivi kimekuwa kikubwa kiasi hiki, Allahumma taqabbal. Sababu kama umetoa kwa ajili ya Allah, kila kheri inayofanyika wewe unapata kikubwa kuliko kile ambacho watu wanagawana. Lakini kuna watu wanafujo, wataka lazima na wao wale. Kwa nini sisi ndio wazee wa msikiti? Ile kamati ya kwanza hapa kiwa pana mgomba hapa, mimi nilikuwa ndio mwenyekiti. Sasa kama ulikuwa mwenyekiti wataka nini? Lazima mtutazame wazee. Tawatazama muda ukifika. Sasa hivi kuna vitu vingine tunatakiwa tuvitazame. Kwa hiyo wazee mnatakiwa muwe wapole hata kama mmetoa wakfu. Faqala, akasema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, in tasduqillaha yasduqka, ikiwa katika haya uliyoyasema ni mkweli wewe kwa Allah, kweli unataka ufe hivyo, Allah atakuwa mkweli nawe, utakufa hivyo hivyo.
Kama ni mkweli katika ile unalosema, sio babaishaji babaishaji. Maana kuna watu wanajifanya majasiri kumbe hamna kitu. Sisi tunaweza, sisi hivi. Timbwiri likianza wanaingia mitini. Na jasiri wa kweli jamani hakimbii matatizo, anakabiliana na matatizo. Tumetoka kwenye kipindi cha uchaguzi na nini, kuna vitu mlivisikia na mmeviona yani. Watu kidogo tu, in tasdiqillaha yasduqk, kama utakuwa ni mkweli wewe katika hayo uliyosema, Allah atakuwa ni mkweli na wewe, atakupatia kile ambacho unakitarajia. Qala falabithu qalilan, wakakaa muda, thumma nahadu fi qitali aladu, kisha wakasimama ili wapambane na adui. Fautiya bihi an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam yuhmal, bwana mtume akaletewa huyu bwana amebebwa. Qad asabahu sahmun haythu ashar, amejeruhiwa na mkuki pale pale alipoashiria mwenyewe kwenye koo. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bwana mtume akasema, ahuwa huwa, ndiye mwenyewe huyu? Qalu na'am, masahaba akasema ndiyo. Qala, akasema alayhi salatu wassalam, sadaqa Allah fa sadaqa, amekuwa mkweli kwa Allah, Allah akawa mkweli kwake. Alichokiomba akakipata, eh? Na amekiomba kwa khairi, Allah amempa kwa khairi. Na ndio maana tunatakiwa tumdhanie Allah dhana njema. Unapomuomba Allah kitu muombe kwa yaqini, kama ni mkweli katika maombi, Allah atakupa kile ambacho unakitaka. Ndio maana katika maombi unatakiwa uombe khairi, ila katika mambo ya shari mingi huwa Allah anapuuza maombi ya waja. Walau yuajjilu Allahu linnasi sharra isti'jalahum bilkhair laqudiya ilayhim ajaluhum. Kwa hiyo unapoomba kuwa mkweli katika kile ambacho unakiomba, naomba kile ambacho kina manufaa na wewe, kwa sababu unaweza ukaomba baya likakutokea pia. Qala rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi wa illa tasrif anni kaydahunna asbu ilayhinna wa akun min aljahilin fastajaba lahu rabbuhu fasarafa anhu kaydahun innahu huwa as-sami'ul alim. Thumma bada lahum min ba'di ma ra'u al-ayat la yasjununnahu hatta hin, kwa sababu aliomba sijni. Qala rabbi as-sijnu ahabbu ilayya thumma bada lahum min ba'di ma ra'u al-ayat la yasjununnahu hatta hin fastajaba lahu rabbuhu fasarafa anhu kaidahunna, lakini akampeleka kule kule alikoomba. Tunaambiwa lau sala Allah al-afia, lau angelimuomba Allah amuokoe tu na hivi vitimbi bila ya kuomba jela, Allah labda angemuokoa kwa namna nyingine, lakini kaomba aokolewe, lakini akakae magereza kwa kuwa aliona ndiyo sehemu salama kwa wakati ule. Allah akamkubalia akaingia magereza, na kweli kakaa magereza mpaka akachoka. Akamwambia yule ambaye alikuja na ndoto, ndoto yake ile ikamtoa, udhkurni inda rabbik faansahu ash-shaytanu dhikra rabbi falabitha fi sijni bid'a sinin. Bwana Mtume alimtembelea sahaba mmoja akamwona asbaha hazilan nahifan la quwwata lahu, amechoka. Akamwambia madha bika, umesibiwa na nini? Kuna kitu uliomba? Akamwambia naam ya Rasulullah, nilimuomba Allah kwamba ya Allah, kama una adhabu umeniandalia fil akhirah, naomba uiwahishe kabisa fi dunya ili nisalimike yaum alqiyama. Bwana Mtume akamwambia subhanallah, innaka la tutiq, huwezi wewe adhabu za akhira uletee duniani, la tutiq, ndio maana umebaki nambari moja hivi. Ilikuwa inakutosha kusema kumwomba Allah al-afia, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Muombe Allah akusalimishe na yale mabaya ambayo labda alikuwa ameandika yakukute. Usimuombe Allah akuharakishie kwamba Allah, kama kuna mateso akhira ulikuwa umeniwekea nitese kabisa, huwezi. Kwa hiyo unapoomba ukiwa mkweli, Allah atakuwa mkweli nawe, lakini unapoomba pia omba kile ambacho kina khairi, kina khairi na wewe. Qala thumma kaffanahu an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi jubbati an-nabiy, Kisha bwana mtume akamkafini kwenye joho lake. Thumma qaddamahu fasalla alayhi, kisha akamtanguliza akamsalia. Taban huyu amekufa shahidi, lakini alimsalia. Fakana fima dhahara min salatihi ay min duaihi, ilikuwa katika yale yaliyosikika katika dua ya mtume, Allahumma hadha abduk kharaja muhajiran fi sabilik faqutila shahidan ana shahidun ala dhalik. Haya maneno anayasema bwana mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Na wallahi wa billahi wa tallah, masahaba walikuwa wanatamani sana dua nzuri za mtume. Aliwahi kumwombea yule maiti, Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi' mudkhalahu, mpaka mwisho wa dua. Anasema mpokeaji wa hadithi, nikatamani mimi kuwa ndio huyo maiti, nikatamani mimi kuwa ndio huyo maiti anayeombewa na bwana mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Dua nzuri kutoka kwenye kinywa cha mzuri ambaye dua yake haikataliwi. Allahumma hadha abduk, ewe Allah, huyu ni mja wako, kharaja muhajiran fi sabilik, ametoka anafanya hijra akiwa katika njia yako. Fakutila shahida, akauliwa shahidi. Ana shahidun ala dhalika, mimi ni shahidi juu ya hilo, nitamtolea ushahidi. Munasabatu alhadith bilbab wa yustahabbu takfinuhu bithawbin wahidin au akthara fawqa thiyabihi. Tunachoona hapa, thumma kafanahu an-nabii fi jubbati an-nabii, kisha bwana mtume akamkafini kwenye joho lake, akamwongezea nguo ya juu. Athania, qissa cha pili, an Zubair ibn al-Awwam radiyallahu anhu qala, ni habari inayosimuliwa na Az-Zubair ibn al-Awwam, radhi za Allah zimfikie, amesema lamma kana yawm Uhud, ilipokuwa siku ya vita vya Uhud, aqbalat imra'atun tas'a, kuna mwanamke alikuja akiwa anachapuka. Aqbalat imra'atun tas'a, kuna mwanamke alikuja akiwa anachapuka, anakuja chap chap, haraka haraka, yani anachapuka. Hiki ni Kiswahili fasaha jamani, kuchapuka sio kuchepuka, kuchapuka. Maana kuchepuka ni kuacha njia kuu ukafuata mchepuko, ukachochoreka. Aqbalat imra'atun tas'a, kuna mwanamke alikuja akiwa amechapuka. Hatta idha kadat an tushrifa ala alqatla, mpaka amekaribia kuwaona wale waliouliwa katika vita vya Uhud. Qala fakariha an-nabiy an tarahum, bwana mtume akachukia yule mwanamke asifike kule kuwaona wale waliouliwa. Faqala almar'ata almar'a, imsiku almar'ata almar'a, jamani mwanamke mwanamke huyo mshikeni. Qala, anasema Az-Zubair ibn al-Awwam, fatawassamtu annaha ummi Safiya, mimi machale yakanicheza. Fatawassamtu, machale yakanicheza, nikapata firasa annaha ummi Safiya, kwamba yule atakuwa ni mama yangu Safiya bintu Abdul Muttalib. Fakharajtu as'a ilaiha, nikatoka na mimi namchapukia namkimbilia. Faadraktuha qabla an tantahiya ila alqatla, nikamdiriki kabla hajafika kule walipo wale waliouliwa. Qala faladamat fi sadri, akanisukuma kwenye kifua changu. Qala wa kanat imra'atan jalda, na alikuwa mwanamke shupavu mazbuti. Wanahitaji mwanamke nini wanamuita? Hii lugha ya kisasa hii, Superwoman, eh? Yani alikuwa mwanamke ngangari. Qalat ilayka la arda lak, ilayka anni, yani la arda lak, hebu niondokee hapa. Faqultu inna rasulallahi sallallahu alaihi wasallam azama alayka, bwana mtume ndo amelitaka hili, usifikiri kielele changu mimi, nimekuja hapa mwanao na kuzuia, usione sina adabu. Hii ni amri ya mtume, ameliazimia hili kwako.
Fawaqafat, akasimama. Nishangazie mtume huyu, lakini anaposikia ni amri ya mtume anajua hii ni amri ya wahi, sio amri ya nasaba na ukoo. Qala wa akhrajat thawbayn ma'aha, akatoa vitambara viwili vya nguo alivyokuwa navyo. Faqalat, akasema hadhani thawbani jitu bihima li akhi Hamza, vitambara viwili hivi nimevileta ili akafiniwe kaka yangu Hamza. Faqad balaghani maqtaluhu, zimenifikia habari za kifo chake. Fakafinhu fihima, kwa nakuomba wewe uzichukue hizi utamkafini Hamza. Qala fajina bithawbaini linukafina fihima Hamzata, tukaja na vile vitambara viwili ili tumkafini Hamza kama alivyoelekeza Bi Safia. Fa idha ila janbihi rajulun min al-ansari qatil, pembeni yake, pembeni ya Hamza tukamwona bwana mmoja katika maansar naye pia kauawa. Qad fu'ila bihi kama fu'ila bi Hamza, kafanyiwa kama alivyofanyiwa Hamza. Fawajadna ghadada, tukapata uzito, uchungu ule wa hayaan, na tukashikwa na haya, an nukafina Hamzata fi thawbaini wal ansari la kafana lahu. Ule ubinadamu ukatukataza kwamba vitambara viwili hivi tumkafini Hamza, na huyu muansara hana kitambara hata kimoja. Faqulna, tukasema tukaazimia, li Hamzata thawbun wa lil ansari thawb, hivi vitambara viwili tugawe jamani, Hamza apate chake na huyu muansara apate chake. Qala faqaddarnahuma fakana ahaduhuma akbara min al-akhar, tukakadiria tukaona vipande viwili hivi, kimoja kikubwa kuliko kingine, kikubwa tumpe nani, kidogo tumpe nani. Faaqra'na bainahuma, tukapiga kura. Fakaffanna kulla wahidin minhuma fi thawbi alladhi sara lahu, mwisho wa siku kila mmoja tukamkafini kwenye kitambara chake ambacho kura ilimwangukia kwenye kitambara hicho. Hivi ni visa viwili vinavyoonyesha kwamba inapendeza yule ambaye amekufa shahidi, kana patikana sanda iwekwe juu yake, ikiwa ni kitambara kimoja au vitambara viwili au vitambara vitatu, mata yasara, kwa namna ambayo itakuwa nyepesi kwa kile ambacho kitapatikana. Lakini tunaendelea kutia msisitizo kwamba anayekusudiwa hapa ni shahidu al-ma'araka. Inawezekana mtu kavamiwa na majambazi akamiminiwa risasi na yeye ni mwanasunna, huyu siye mkusudiwa. Kwamba jamani, huyu si itakuwa kafa shahidi. Kafa shahidi kwenye vita gani? Kweli kafa madhluman, kafa madhluman, lakini hajafa shahidi. Kwa hiyo kama kafa madhluman, huyu hatochukua khususiyat ashuhada, atazikwa kama wanavyozikwa wengine, wa amruhu ila Allah. Hadha alqadru kafin shafin naktafi bihi, wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Kuanzia majlisi ifuatayo tutaanza masala ya 40. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.